Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kusema asante. Neno asante linafunguaga mlango wa kuleta vingine, sio kwa Mungu, hata kwa rafiki yako. Kuna watu nimeshawahi kupokea malalamiko tu, mtu analalamika kwamba bwana, nimemfanyia mwenzangu hivi, lakini hata shukrani hakuna. Hivi unanielewa? Yaani neno tu asante, mwenzako anapokuletea kitu anategemea sikie kitu hiki. Shida inasumbua. Asante. Yaani jamaa hata appetite ya kusema asante ni ya kupokea asante yako imeisha ndo asante. Yaani hamu imepotea ya kupokea kiasante chako, baki nacho.
Amen.
Yaani ukisaidia kwanza, yaani unatakiwa kushukuru kwanza kwa hatua. Ujue kwamba kuna wengine hawajatendewa kama ulivyotendewa. Mtu amesubutu tu hatua ya kufanya kitu, ile tu hatua, hebu kwamba kwa hatua kunifikiria mimi ni nani? Sawa, mimi ni mke. Je, wake wote wanatendewa hivi? Sawa, mimi sijui ni nani. Je, wote wanatendewa hivi? Yaani hatua, tunashukuru kwa hatua. Hata kama mtu atasema mke wangu natamani mwezi huu ya kwamba ukapime nguo, sema asante. Sema mke wangu natamani ukapime nguo, nasema wewe ndio unavyosemaga nishakuzoea. Hivi unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe watu tumeshakuzoea. Haya. Siku kweli kama siku hiyo nitapima kweli kuku atavaa viatu. Hivi naongea na wewe? Yaani tayari umeshanikatisha tamaa, unafikiri nafanyaje sasa? Unafikiri nafanyaje? Hivi unafikiri nafanyaje? Wewe hujui kitu gani kilimkwamisha mara ya kwanza. Huyu mtu kitendo cha kutamani tu. Yaani unajua anakufikiria wewe. Unajua anakufikiria ni mtu akitamka tu kwamba mke wangu natamani ukapime. Yaani unajua anakufikiria. Anakuwazia, kuna wakati alikuwazia akakwama. Yaani uangaliage kwamba kuna kukwama kimaisha. Acha ni sababu, wewe sema tu nashukuru, asante. Akisema mwezi ujao sema asante. Asante inafanya atende, afanye. Haleluya. Unaposema asante manake nasubiria. Halo? Halo? Sasa kuna mtu anakuambia wewe nishakuzoea. Alafu unafika mwisho wa mwezi unasema sasa ziko wapi sasa? Hivi unanielewa? Hivi unanielewa? Jifunze kusema asante. Na ndio maana niliwahi kusema siku moja nikasema hivi, yaani kuna wakati natakiwa nimshukuru mama, nimwambie mama asante kwa kukubali kuolewa na mimi. Lakini kuna wakati naona natakiwa kumwambia mume wangu asante kwa kunioa. Alafu unaona kama mimi nachekesha. Haitokei. Haitokei. Yaani wewe ukikaa ukitathmini ya kwamba aise, wangapi wanatamani kuolewa? Wangapi wanatamani kupata wake bora? Wangapi wanatamani kupata waume bora? Mwanaume aliyetulia. Kama kuna mtu ana akili, asema mume wangu asante kwa kunioa. Hivyo unanielewa? Haijaitokea. Haijai na haitatokea eti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu walioolewa wasogee kwa waume zao. Fuata mume wako alipo. Angalia sasa. Fuata mume wako alipo, kasimame haraka. Mambo si hayo. Habari si hiyo. Mwanaume simama na wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono. Mkono wa kulia, unashikaje mke wako mkono wa